Toa ni nini?
Baada ya nilipokuwa na ujauzito karibia kujifungua, nililetewa dawa na mtu wangu wa karibu sana. Tulikuwa na maisha tu magumu, tutumie hii dawa wote tuoge ili tupate pesa, maana tumefungwa kiuchumi.
Ndio.
Dawa hizi hapa aliniambia ina miti 12 imechanganywa ya kuoga na kupaka na mafuta haya hapa.
Ndio.
Sasa mimi kama nilikuwa nimefungwa muda wote, baada ya kuona ofisini ukaniona vitu vya kichawi ndani mwako, ikabidi sana nishikishe Mungu kwa kufunga na kuomba.
Ndio.
Baada ya siku 2 ndio nikasikia sauti inaniambia kuna vitu vile uliletewa vya kiganga unatakiwa kupeleka madhabahuni, urudishe, sio vitu vizuri.
Ndio. Ndio.
Hivi hapa ni mafuta ya kupaka.
Yesu tena mikono yako ya nguvu.
Yaani rangi ya hii dawa ilikuwa ni nyeupe, lakini baada ya kufunga na maombi ikabadilika, imekuwa rangi nyekundu.
Ndio.
Mafuta ambayo tunapaka wote mimi na mume wangu. Yaani nilipotumia baada ya siku 4, mtoto akafa tumboni ghafla, damu ilikuwa na damu zimeisha, maji yaliisha, nusu nife. Mungu akanisaidia kwa kweli. Ni vitu hivi hapa ambavyo nimeambia kuna vitu ndani vichawi hivi.
Alikuja ameniona, nikamwelekeza, nikamwambia na viomba kuna vitu vya kichawi ambavyo viko nyumbani kwake. Bwana Yesu tusaidie sana. Na tunaona namna Mungu alimtetea. Sindano ilichomoka, na anakwambia baada ya sindano kuchomoka na mafuta kutoka akatoka. Nini kimetoka mzima?
Ni chambi chambi baba, kitu kama chambi chambi kidogo, afu sijawahi kumuona. Ukipasua ni ngumu, ukipasua na damu wala nini. Yaani nilimweka anakauka tu, anakauka tu haozi, katoka kiligamba. Nisahau tumlete nyumbani kwa kwenye mfuko.
Utamleta. Sasa haya ni maagano, umeelewa? Haya ambayo yamechukua ndio waliofanya ulinzi wa Mungu. Kwa hiyo Mungu akaondoa wingu, kwa hiyo akawa wanamtembelea hivi, sijui unaelewa. Sasa baada ya kuomba yeye, ndio hiyo ikabadilika, na sasa ndio anakuja kuvisalimisha madhabahu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu tena mpe.